Junior, vipi hali?
Yani mambo ni fresh kabisa.
Naamini kwamba ni siku nyingi sana usikiliki, watu hawasikilizi nyimbo zako na vile vile hata kusikiliza kwenye interview fulani fulani. Sijui kimya chako sana kimetokana nini siku hizi?
Cha kwanza naweza sema nashukuru sana kwa sababu kwa leo nimesikika kwenye RB, na cha pili nilikuwa ni siku nyingi siku hapa Baraka, nilikuwa matembezini na kwa sasa nimerudi, yani nakuja na kasi mpya na vitu vangu itakuwa tu ni fresh sana.
Vitu vipya gani sasa ambavyo unaweza ukawaambia wasikilizaji? Kwa sababu ndo hivyo wasanii mnakuwa mkisema sana, ila kutimiza ndo hivyo tena inakuwa finyu.
Kwa sasa niko na video ya Mwakole ipo hewani, nipo na video ya Dunia Imeharibika hivi kwa studio nako wanaisukula, tupo na video ya Baraka Yetu tumeimba na VVU nayo yako wanaisukula, niko na ngoma hiyo mpya inaitwa Dunia Imeharibika, kuna nyingine ngoma mpya inaitwa Neema nimbe na Mr. Gave. Yote ni mambo yanaonyesha kwanza Mr. Junior anakuja na kasi na anakuja badirisha.
Mr. Junior, tuongee kwanza, kuna swala hili zima ambalo kabla hujatoa wimbo wa Mwakole, kuna taarifa ambazo zagaa kwamba uliweza kutamka utakuja kutoa wimbo ambao utafanya miaka 10 ukivuma. Sijui hizi zilikuwa tetesi tu za mitaani au ndo kweli ulisema hivyo, na labda ni kwa nini uliweza kusema hivyo?
Unaona kama mtu kama msanii, yani kuna mashabiki. Kama mimi msanii siseme neno au mashabiki wangu wanaweza sema neno. Kama mimi nimesema neno, yani yatakuwepo na yapo. Na kwa sasa kama hiyo track ipo, yani haijatoka, yani ngali na hifadhi. Na kuko siku itatoka itafanya tu na itafanya umewaka na hiyo miezi itaifanya ni itadumu hivyo hivyo.
Wengi walizani kwamba ni ndo ile Mwakole ambayo iliweza kutoka.
Hapana, hapana, sio Mwakole na sijui labda sijui mtu anaweza kuwa anatosha track yangu inazimika ni nini, na wengine wanaona yanaendelea kwa nasikia sasa vile ya mpya mpya, na kumbe ni track ya zamani. Kila mtu na masikioni yake, lakini kuna mtu anasema ule jamaa asikike anazimika, na kumbe iko hewani, iko ngoma iko anapiga iko zinasikika mitaani.
Unajua wengi walitathmini na kuja kusema kwamba labda ni mambo ya ushirikina, umeshaanza kujiingiza ndio hivyo.
Hapana, mimi ni Kristo kabisa.
Aya, asante sana. Labda tuongelee basi hizi nyimbo zako ambazo unasema ni nyipya. Baada ya kutoa wimbo Mwakole ndio hivyo watu walikuwa hawajakusikia. Umeweza kutoa wimbo wa Neema ambao uliweza kutoa na Mr. Gav pale Uvira. Tuambie kwanza lengo lako la kuimba Neema ni nini?
Ile Neema ni track ambayo imetoshea mke wangu, kwa sababu ukicheki bibi wangu anaitwa Neema na njoo Neema njoo jina track yenyewe imebeba. Nimeambia tu mke wangu tu kumsifu nini, yani ananiweza sana na nampenda sana na nakubali.
Uvira kuna wasanii wengi. Kwa nini ulimlenga Mr. Gav?
Unaona ile track kweli Uvira kuna wasanii wengi, kuko Gave, Sadi wote ni wabembe. Na nimlenga Gave sana kwa sababu ile RFA ambayo nimekuwa nayo, nimeona Gave ndio anastahili kukamata ile RFA kwa mondoko aga naimba na mondoko wa beat nibebaga. Nikaongea na Gave, nikampigia, nikamtumia WhatsApp, akaona kwa kweli ataweza, nikaenda nafanya na Gave.
Junior, kuna hizi taarifa zingine wasanii mnashutumiwa sana kutumikisha instrumento za wasanii wengine au za nyimbo zingine ambazo zimeshawahi kuimbwa. Wewe kibinafsi unaweza ukasema nini?
Mimi naweza sema ni kuvutiwa, yani instrumental unaweza sikia inakuvutia na unaipenda. Hata Diamond anaimba instrumental ya msanii fulani kama anaipenda. Yani unaweza kusikia instrumental unaipenda, ya moto benda nani, unaweza kamata instrumental unaimbia kwa sababu imekufurahisha. Na ndio maana ukaambia kule instrumental.
Hii Neema inaimbwa namna gani?
Hapa mimi nimeshika verse ya kwanza, ya pili Gava kapiga refrain. Tunaenda hapa hivi. Mudu unakwenda, mimi nazidi kugonda. Nakupenda sana. Wendo wangu mama, nielewe, nitambue mama, nikushike, wazushi wapagawe ma, nielewe, nitambue mama, nikushike, wazushi wapagawe. Mudu nakwenda, ninazidi kugonda, nakupenda sana, wendo wangu mama, nakupenda sana, wendo wangu mama, nielewe, nitambue mama, nikushike, wazushi wapagawe ma, nielewe, nitambue mama, nikushike, wazushi wapagawe.
Aya, asante sana. Labda unaweza ukakariri vile vile alivyoimba Gavi.
Ya bila noma. Bamotenda bo ochwa aleobe wani nose, bamotenda bo ochwa aleobe wani nose, no wanobe aleobe wani nose, no chi wanobe aleobe wani nose.
Bamotenda bo ochwa aleobe wane inose. Bamotenda bo ochwa aleobe wane inose. No o anobe aleobe wane inose. No chi o anobe aleobe wane inose. No o anobe aleobe wane inose. No chi o anobe aleobe wane inose.
Aya, baada ya kusikiliza wimbo Neema, umesema kwamba umeweza kutoa wimbo mwingine Dunia Imeharibika. Imeharibika namna gani kutokana na jinsi ambavyo mwenyewe uliweza kupata hisia ya kutoa wimbo?
Kweli nimetazama gisi dunia inavyokwenda, yamenipa huzuni sana, nikaona nitungie wimbo. Dunia kwa leo maovu ni mengi sana, mara fulani kawawa, mara fulani hivi, yani hakuna kitu kizuri, yani bwema hakuna, kisha kwa tu vitu vya kunungunika, watu kulalamika sana, nikaitungia track hiyo ngoma.
Hii nayo umeimba mwenyewe au umeshirikishana?
Ah, hii ni wimbo mwenyewe ya Napi Napi Salon kutoka Uva.
Production ya nani? Asante sana. Hii nayo inaimbwa namna gani?
Tupige magoti sote tuzidi kutubu, dunia yameharibika, maovu yametawala. Hona kabinti kadogo kamisha jugu kahaba, hakuna kusema tulilie nani baba. Kondi wa kwaya anazini na mwimbaji, mama wa kanisa na pasta sasa hatari. Kufika Jumapili tena na wapa mubiri, kanisa zaharibika zimesha kuwa biashara, hakuna mwamini, kila huyu ni mlokole, tena wao kwa hao uwania madaraka. Wapi tutakwenda, dini gani tutafata? Methodiste fata mimi, Katolike fata mimi, Kibangiste fata mimi. Tupige magoti sote tuzidi kutubu, dunia yameharibika, maovu yametawala. Ona kabinti kadogo kamisha jugu kahaba, hakuna kusema tulilie nani baba. Kondi wa kwaya anazini na mwimbaji, mama wa kanisa na pasta sasa hatari. Kufika Jumapili tena na wapa mubiri, kanisa zaharibika zimesha kuwa biashara, hakuna mwamini, kila huyu ni mlokole, tena wao kwa hao uwania madaraka. Wapi tutakwenda, dini gani tutafata? Methodiste fata mimi, Katolike fata mimi, Kimbangiste fata mimi, Siloame fata mimi, Branham fata mimi, Waislamu fata mimi.
Aya, asante sana. Dunia imeharibika, ndio hivyo wasikilizaji wanakusikiliza. Labda huu wimbo umeweza kutoka wakati gani hivi?
Hii wimbo nimetosha ilikuwa mwezi wa 4 wa hii mwaka ndio nimetosha hii wimbo.
Aya, labda Mr. Junior tuambie una tathmini gani kwa sasa?